Usiogope kwa wanaokubeza, njia yenye future ona, wataokubeza pona, tengeneza historia kwa mfano kuchukua. Jiamini we shujaa, jithamini we shujaa, jijenge kuwa shujaa, wewe ni mwanamke shujaa, jiamini we shujaa, jithamini we shujaa, jijenge kuwa shujaa, wewe ni mwanamke
Lakini kwa sababu ya kwamba niko hapa ili tujue mwanamke shujaa wetu ni nani, yeye ndiye aliyenikopesha hii jezi, atatuambia yeye ni nani na anafanya nini mahali hapa. Mambo,
Poa sana.
shujaa.
tuambie kwa niaba ya mtazamaji, utatuambia majina yako, halafu hili gari kuwaje kuwaje mpaka ukafika hapa.
Kwa majina ni Irene Wambua, mwanamke operator, plant operator. Nimekuwa nikitamani sana kuwa operator kwa miaka mingi. Nikawezea kwa uwezo wa Mungu, nikaweza tu kusoma, nikaenda shuleni, nikasoma, ambapo nilienda NYS, nikafaulu, nikamaliza, nikatoka hapa nje, nikatafuta attachment, nikapata, nikamaliza attachment, nikatafuta kazi, ambapo sasa niko kazini.
Unajisikiaje wewe kama mwanamke kuoperate hii mashini kubwa namna hii?
Nina raha sana, ambapo kuwa kuna changamoto kwa mwanamke. Ukiwa kazini kuna mambo nyingine wanaume wanafanya, ambapo wewe kama mwanamke unaona ni magumu, lakini ukijieka ndani unafanya kabisa kama wanaume wenzako.
Na hao wanaume wenyewe wanakuchukuliaje ukiwa kazini, hasa wewe kama mwanamke?
Kwanza ni fani, juu kuna mambo zingine ni ngumu, lakini tunajitahidi tu tunafanya. Tunasema hakuna kitu ngumu na tunafanya. Inawezekana.
Kuna mwanamke pale nje ama kuna msichana pale nje anatamani sana kuendesha gari kama hii, lakini kwa sababu ya kwa yeye ni mwanamke ana ule uoga. Kwa sababu wewe uko hapa, unaweza mwambiaje ama unaweza mshauri nini?
Ni atoe uoga na ajiamini na ataweza kabisa.
Na jamii je, ilikuchukuliaje ama wazazi wako kuona kwamba binti yao ana mori wa kuendesha mashini hii?
Wana raha kabisa, wazazi wana raha, jamii pia wana raha, mpaka wengine wanataka watoto wao wasomee, waende kuwa operator kama mimi. Pia mimi nawaambia waende wasome kabisa.
Na vile vile naona umepewa nafasi kuwa katika huu mradi wa Dongo Kundu ambao ni wanawake wachache ambao wamepata hii nafasi. Wewe unajisikiaje hasa kuwa katika huu mradi?
Nina raha sana kuwa kwa mradi wa Dongo Kundu, japokuwa wanawake ni wachache. Lakini najua kuna wengine huku nje wanatamani kuwa hapa. Ni ile mtu tu anakosa tu mwelekeo. Lakini kujiamini, kujileta, kujiongelesha kama mwanamke, utapata tu usaidizi.
Wale wanawake ambao wanasema ya kwamba hakuna kazi na bado wanaogopa kazi zingine, wewe kama mwanamke ambaye umejituma kwenye jamii unaweza semaje?
Si kwamba kazi hakuna, kazi ziko. Ni kujiamini kwa mtu na kuja kujitolea. Kama mtu ako nyumbani, hakuna mtu, nikiwa kazini na kuna mtu ako nyumbani, sitajua kama kuna operator kule nyumbani. Mpaka ujitoe kule nyumbani, ujilete kazini, ujiongeleshe kama wewe ndo nijue kweli unajua kama ama unataka ile kazi.
Kuna wanaume pale nje mpaka sasa wanakataza mabibi zao ama wanawake wao kufanya kazi, hasa kazi kama ambayo unafanya mahali ambapo wanaume ndio wengi, wanawake mko wachache. Unaweza semaje kuhusiana na swala hili?
Maswala kama hayo ni tuseme ni kukosa uaminifu. Hiyo jambo la kwanza. Ukiwa na uaminifu kwa mwenzako, hata aende wapi utakuwa unamwamini tu.
Basi mpenzi mtazamaji, umesikia amesema kwa ufahari vizuri kabisa kwamba kila kitu mwanamke anaweza, ni mtu ajiamini na ajiingize kwa hiyo kazi, kwa sababu kama uko hapo nje na umekaa unangojea kazi ikufuate, haitakufuata. Lakini ukitoka ukienda ukitafuta, unaweza pewa nafasi kama ambaye yeye ni mmoja wa wale wachache, wanawake wachache ambao wamepewa nafasi katika huu mradi wa Kenha au mradi wa Kenha ambao uko hapa Dongo Kundu, na ndio maana leo tumemvisha taji la mwanamke shujaa. Lakini kwa sababu ya kwamba yeye operator sio hayuko peke yake, ungana nami kwa sehemu ya pili ya Mwanamke Shujaa siku hii ya leo, tuone zile juhudi ambazo wanazifanya wanawake katika huu mradi wa Dongo Kundu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, usiende mbali, endelea kutazama Mwanamke Shujaa.
Hey, yeah. Na, na, na. Usije subiri kuwezeshwa, wefanya unaweza. Juhudi zikithiri, usiogope kwa wanaokubeza. Njia yenye future ona, wataokubeza pona. Tengeneza historia kwako, mfano kuchukua. Usije subiri kuwezeshwa, wefanya unaweza. Juhudi zikithiri.
Usiogope kwa wanaokubeza, njia yenye future ona, wataokubeza pona, tengeneza historia kwa mfano kuchukua. Jiamini we shujaa, jithamini we shujaa, jijenge kuwa shujaa, wewe ni mwanamke shujaa. Jiamini we shujaa, jithamini we shujaa, jijenge kuwa shujaa.
Basi mpenzi mtazamaji, baada ya kuongea na Irene na kujua ile kazi ambayo anaifanya na pia ile nafasi ambayo amepewa katika huu mradi wa Dongo Kundu. Vile vile nilikuwa nimesema hapo awali ya kwamba sio mwanamke mmoja tu, japokuwa ni wachache, lakini wako baadhi ya wanawake ambao wamepewa nafasi hii. Kwa hivyo hapa kuna mwingine atatuambia yeye pia ni nani na anafanya nini hapa. Mambo?
Poa sana.
Kwa niaba ya mtazamaji utaongea ukitazama kamera alafu useme majina yako na wewe unafanya kazi gani hapa.
Kwa majina, oh, jina Cindy, mi ni plant operator na operate shape foot roller, ndio hii hapa. Nimefanya hii kazi from 2019 na si rahisi na si ngumu.
Ukisema si rahisi na si ngumu wamaanisha nini? Unajua pale kuna msichana anakutazama na angependa kufanya kazi kama hii, kwa hivyo lazima umwambie kitu ambacho kitamjenga.
Kazi ni kujituma, ni ujitume na unajitolea. Usiangalie jinsi kuwa mtoto wa kike ama kuwa mtoto wa kiume. Usiangalie eti kazi ni ya kiume, ati hutafanya kazi. At the end of the day lazima utafute unga. So yule ako pale, asiangalie challenges. Challenges ziko na hakuna kazi haina challenges. So usiangalie venye utasema hii ni kazi ya kiume, hii ni ya kike, hapana. Yote ni kazi na by the way najivunia, napenda kazi yangu sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Na kwa mfano kuna yule msichana ambaye angependa kuwa kama wewe, ungemshauri vipi yani?
Ningemshauri kama ni ndoto yako na kama ni aspiration yako, go ahead. Angalia future yako. Usijaribu kujiforce kwa ofisi kama huwezani na hiyo ofisi. Kama hii ndio yako, hii ndio yako. Si ngumu venye nasema eti kuna, lakini challenges ziko. Juu kutafuta kazi mtu anaenda na kuuliza kama being a woman utaweza, si ngumu. Lakini uta pass through, utaenda through. That is, get the experience, get employed, go ahead.
Pale kazini wewe kama mwanamke unafanya kazi na wanaume wengi, pengine ni mnachukulianaje pale?
Hapa sijaona ugumu wowote juu kulingana na venye mtu anakuja, unapata unafanya kazi hata vizuri kuliko wale wengine wanaume, yani wenye wanasema hao ndio wanaume. Siku hizi ni tunajitolea, alafu sasa what a man can do, a woman can do better. So mi nafanya kazi hata vizuri kuliko huyo mwanaume mwenye saa alikuwa na kifua eti hata kama mtoto wako hapo nyumbani, usifungie mtoto ukimwambia eti usiendeshe hii, usifanye hivi, ati hii ni kazi ya kiume. If you want to be a pilot, go ahead, be a pilot. Unataka kuwa operator, kuwa operator. Ukitaka kwenda kwa ofisi, ukitaka kuwa kama wewe.
Hata mimi nitaanza kujifunza kuwa operator. Neno lako la mwisho kwa mwanamke ambaye anategemea mwanamume, yuko pale nyumbani anasema hakuna kazi, hasa corona imeingia, kwa hivyo ni mwanamume aende kazini, akikosa basi watu wanalala njaa.
Hiyo nayo kuna kaujinga hapo ndani. Hiyo ni ujinga in the first place. Huwezi sema eti ukae kwa nyumba uletewe. Kujitafutia, hakuna pesa tamu kama ya kujitafutia, my friend. Na kusaidiana kwa hiyo nyumba, si lazima msaidiane. Ukileta kwa meza, mwanamume akileta kwa meza, mtagombana at the end of the day. Ndio utapigwa hapo ukisemekana hakuna kazi. Kazi ziko, toka kwa nyumba nenda tafuta kazi. Ukitaka kufundishwa tinga, njoo nikufundishe.
Maneno mazito kabisa ambayo anazungumza na umesikia kabisa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo kama uko hapo na ndoto yako ni kuendesha tinga, unaweza kupata hii fursa. Amejitolea, atafundisha wale ambao wako tayari. Hata mimi niko tayari. Kwa hivyo nikimaliza hapa naanza kuingia darasani na nijifunze kuendesha tinga. Basi mpenzi mtazamaji, hao ndio wanawake wangu shujaa siku hii ya leo, na umeona zile juhudi na zile kazi nzuri ambao wanazifanya. Licha ya kuwa wanawake, lakini wanajivunia kwa hizo kazi zao. Kwa hivyo kama uko hapo, usiseme kazi kuna kazi ngumu na kuna kazi rahisi. Usiseme kwamba kuna kazi ya mwanamke na kuna kazi ya mwanamume. Kazi ni kazi, and what a man can do, a woman can do better. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuangalia Mwanamke Shujaa siku hii ya leo. Nimekuwa wako sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani. Hadi wiki ijayo, endelea kutazama runinga ya Tawala.